Serikali imepata pigo baada ya mahakama ya Kerugoya kufutilia mbali kwa muda jopo la kuwafidia waathiriwa wa maandamano humu nchini, huku mahakama kuu ya Nairobi pia ikisimamisha utumizi wa mfumo wa serikali wa kuchukua zabuni e-GPS. Wakitoa uamuzi wao, majaji wote wawili walisema serikali haikufuata sheria wakati wa kutoa maamuzi yake, ikisitisha mikakati hiyo hadi wakati ambapo kesi hizo zitasikizwa.
Serikali imejipata pabaya tena, idara ya mahakama ikishuka na maamuzi mawili ya kuzima kwa muda baadhi ya mikakati yake. Kwanza, Jaji Kizito Magare wa Mahakama Kuu ya Kerugoya akizamisha mpango wa serikali wa kuwafidia waliouawa na kujeruhiwa wakati wa maandamano ya kupinga serikali, jaji huyo akisema sheria haikufuatwa kikamilifu. Mlalamishi Levi Munyeri alipinga kuteuliwa kwa jopo hilo, akisema majukumu ya kufanya uchunguzi na kutoa fidia kwa waathiriwa ni ya Tume ya Kitaifa ya Haki za Kibinadamu KNCHR na shirika la kutetea haki za kibinadamu nchini KHRC. Munyeri akidai hiyo itakuwa ni kazi maradufu kwa mlipa ushuru. Mlalamishi pia alidai rais hana mamlaka ya kuteua jopo hilo na kuwa kuwapa fidia waathiriwa ni kukubali makosa kwa upande wa serikali. Munyeri akikamilisha kwa kudai kwamba bunge halikuhusishwa kwenye kesi hiyo. Jaji Magare sasa anatarajiwa kutoa mwelekeo zaidi kuhusu kesi hiyo mnamo tarehe 6 mwezi ujao, baada ya kuweka breki shughuli zote za jopo hilo lililokula kiapo Jumatano iliyopita. Serikali pia iliona giza katika Mahakama Kuu ya Milimani hapa Nairobi, Jaji Bahati Mwamuye akisitisha amri ya waziri wa hazina ya kitaifa John Mbadi kutaka idara zote za serikali kuu na serikali za kaunti kutoa zabuni na malipo kupitia kwa mfumo wa kidijitali wa e-GPS. Mlalamishi Paul Ngei wa Kirui na shirika la International Legal Consultancy Group Limited wakipinga amri hiyo kwa madai kwamba wananchi hawakupewa nafasi ya kutoa maoni kuhusu mfumo huo na kuwa sheria inaruhusu mifumo yote miwili ya kidijitali na ya karatasi kutoa zabuni.
And you must not yield to any pushback.
Sheria hiyo ya kuzuia utumizi wa mfumo huo itasalia hadi tarehe 15 mwezi Oktoba mwaka huu, wakati ambapo kesi hiyo itasikizwa rasmi. Emmanuel Too, runinga ya Citizen, Nairobi.